Ukiamua kuwa na mahusiano na mume wa mtu, lazima ukubaliane kuwa mtumwa wa mambo yafuatayo. Yaani wewe unapoamua kuchukua maamuzi kwamba leo huwe na uhusiano na mume wa mtu, basi lazima ukubali kuwa na mambo haya yafuatayo. Utasema, baby, samahani, dakika moja, wife anapiga simu. It means kwamba kwa muda huo wewe hautakuwa naye tena, yeye atakuwa busy na kuongea na mke wake. Jambo lingine atakwambia, baby, muda umeenda sana, mke wangu unanipigia simu, wacha niwahi kurudi nyumbani, kesho saa 12 nitakuwa hapa, tutaonana. Haya ni matatizo ambayo unaweza kukutana kwa kuwa na mume wa mtu au kuwa na mke wa mtu. Naye vile vile kwamba unaweza ukawa na mke wa mtu, baada ya muda kwamba atakupigia simu au akipigiwa simu yeye atakwambia saizi yuko busy kidogo, au samahani baadaye au kesho. Jambo lingine anaweza kwambia, baby, nataka kuja kulala kwako, mke wangu amefiwa akaenda kwao. Haya yote ni matatizo ambayo unaweza kukutana nayo. Baby, sitaweza kuja leo, wife kanibana sana, pole kwa kuugua. Sasa hebu fikiria unaumwa na unamwambia mpenzi wako aje, lakini yeye anakwambia kwamba samahani, hawezi kuja leo kwa sababu ana matatizo na mke wake, au mke wake leo yupo kwa sababu hiyo hataweza kufika kwako. Jambo lingine atakwambia, baby, tangulia mbele, nitakukuta pale wanakaa mashemeji zangu, wakituona pamoja watatuambia waifu, au atamwambia waifu. Sasa hebu jiangalie, huwezi kuongozana naye, huna uhuru naye kwa sababu yeye ni mke wa mtu na kwamba au yeye ni mume wa mtu, kwamba anahofia kwamba huenda mkaongozana atakutana na mashemeji zake. Hilo nalo ni jambo ambalo ni madhara ambayo unayapata pale unapoamua kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Vile vile unaweza ukaambiwa katikati ya sherehe usipewe hata nauli ya bodaboda. Kesho unaambiwa sorry darling, si uliona wife alitokea ghafla? Sasa hebu fikiria, umekaa ghafla mnapiga story, mara mke wake amefika, hawezi kukupata nauli. Utakuta yeye anakuaga anaondoka kwa sababu yupo karibu na mke wake au amemwona mume wake. Jambo lingine anaweza kukwambia, ikiwa mnaongea kwa simu kwa mahaba, mara unashtukia unaitwa Hamad na kuagwa faster. Baadaye unaambiwa mke wangu alitokea ghafla, nikawa sina nafasi au sina jinsi, nikaamua tu kukata simu. Haya yote ni madhara ambayo unaweza ukayapata pale unapoamua wewe kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Vile vile unaweza pitiwa barabarani na mvua inanyesha. Unakuta mume wako au mpenzi wako ana gari lakini hawezi kukupa lifti, na ikifika kesho ukaambiwa nilikuona my love, ila ningefanya nini? Nilikuwa na mke wangu ndani ya gari, sikuweza kukupa lifti. Haya yote ni madhara ambayo unaweza ukayapata pindi unapoamua wewe kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Unaweza kumpigia simu inaita we hapokei, kumbe yupo na mkewe au yupo na mmewe. Haya yote ni madhara ambayo unaweza ukayapata pindi unapoamua kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Vile vile unaweza tamani kuwa naye siku hiyo, ukaambiwa nina ratiba na mke wangu, leo kuna mahali naenda au kuna mahali tunaenda. Vile vile na mwanamke vile vile atakwambia leo nina ratiba na mume wangu, kuna sehemu tunakwenda, kwa hiyo sitaweza kukutana na wewe. Jambo lingine unaweza onyeshwa mali alizonazo na uwezo wa kuzitumia huna, unaishi kula kwa macho tu. Hebu imagine huyo ni mpenzi wako na ameamua kukuonyesha mali zake alizokuwa nazo, lakini je, unawezaje kuzitumia? Hapana, hutaweza kuzitumia kwa sababu si zako na wala hazipo karibu yako. Sana sana tu utaishia kuziangalia tu kwa macho na hutaweza kufanya kitu kingine chochote. Unaweza ambiwa usinitumie message, wife ataona, au usinitumie message, mume wangu ataona. Yaani huna uhuru na kuwa na mke wa mtu. Na kuna muda unaweza ukahitaji kumpigia simu, akakwambia sasa usinipigie simu, mume wangu yupo au mume wangu amerudi, tafadhali usinitafute. Vile vile unaweza ambiwa tulia niongee na wife, anapiga simu. Au unaweza ukakatiwa simu wewe mwanaume ukaambiwa samahani, subiri mume wangu anapiga simu, ngoja kwanza nipokee, kata simu. Basi wewe utakata simu usubirie yeye aongee na mume wake, zeni arudi kwako. Hizi zote ni yale madhara ambayo unaweza ukayapata wewe pindi unapoamua kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Vile vile unaweza ambiwa muda fulani usinitafute, nitakuwa na wife au nitakuwa na mume wangu, usinipigie simu. Haya yote ni madhara ambayo tunayasema siku zote kwamba unaweza ukayapata pindi unapoamua kuwa na mahusiano na mke wa mtu au mume wa mtu. Vile vile unaweza kukuta kwamba leo una hamu naye ya kumuona, lakini je, muda ni mwafaka kwake? Atakwambia hapana, sasa hizi siwezi kutoka, mume wangu yupo au mume wangu anafanya jambo fulani, kwa hiyo siwezi kutoka mpaka akitoka. Hili la mwisho.
Mwisho wa siku ukija kupewa mimba na kutelekezwa, usije na kauli zako za kusema wanaume wote ni mbwa. Na kama utafikia hatua hiyo ya kuwaita wanaume wote ni hivyo, basi anza na kumtaja baba yako ili twende sawa. Maana sometime baadhi yenu mnakuwaga na maujinga maujinga fulani hivi mengi mengi sana. Tafuteni wanaume zenu kihalali na tafuta mpenzi aliyethabiti kwako. Hakikisha kwamba mpenzi huyo hana mtu na wala hana majukumu mengine na mtu mwingine yoyote. Hili litakusaidia wewe kuwa na uhuru na mwanamume uliokuwa nayo na mapenzi yako yakiwa thabiti. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa lingine mbele na kila siku tunapokuwa hapa. Mwisho kabisa napenda kuambia kwamba tafuta kilicho bora, usitafute ili mradi kiwe bora. Asante na kwaheri.